Mtazamaji wa Mapi African Inland Channel, wakati huu ni wakati wa sikukuu. Bila shaka watu wengi, sio watu tu wa kaskazini kwa maana ya Wachaga wanakwenda makwao, hata Iringa, Njombe, Mbeya na mikoa mingine mingi tu wanakwenda makwao, kwa sababu hichi ni kipindi ambacho wengi wanakuwa likizo. Sasa kwa wale wanaokuja nyanda za juu kusini, kwa maana ya mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya mpaka Songea, kuna matunda haya ambayo ni ya matunda pori, yanaitwa mikusu.
Mm.
Yanaitwa mikusu na rangi yake ni rangi ya njano. Bila shaka haya yana vitamin A,
Mm, ndiyo.
vitamin A za kutosha ambazo nitakwenda kueleza kidogo, lakini kwa uzoefu wa dadangu hapa atakwenda kutuelezea kidogo kuhusu haya matunda.
Mm.
Na kwa wale ambao mnakuja likizo kipindi hichi, hakikisheni mnajitahidi sana kula haya, kwa sababu ni vitu ambavyo ni adimu na vina manufaa mengi sana kwa afya. Sasa dada Christina, haya umesema mti wake kwanza uko namna gani?
Ndiyo. Mti wake ni haipandwi, inaota tu porini, lakini inastawi kwenye vijiji ambavyo vina asili kidogo ya joto.
Okay. Kwa ukanda huu, kwa mfano kwa Kilolo, ukanda huu wa juu sio miti yake sijaona huku.
Mhm. Mm. Iko kijiji cha Utengule.
Kijiji cha Utengule yako inabidi ushuke upande wa ambako hali kidogo ya hewa iko tofauti.
Mm. Ndiwili. Na joto kidogo ndo utakuta kuna haya matunda.
Okay.
Matunda pori tu ambayo msimu wake ni miezi hii ya Disemba.
Aha. Okay. Miezi fulani ya likizo.
Msimu wa mvua unavyoanza, inavyoanza mvua ndio na yenyewe sasa yanaelekea kukomaa. Itakavyoelekea mvua mwishoni, miezi ya Januari Januari mwishoni, na yenyewe yatakuwa yanaishia.
Okay.
Kwa hiyo Disemba hii ndio yanachanganya.
Aha.
Mm.
Na haya unaona kama mzigo wote huu unakuta barabarani ukipita huko utakuta unauzwa buku. Na yani hii ni kama robo tatu, bado kuna robo imetolewa hapa.
Mm. Eh,
Inauzwa buku tu, na manufaa yake kiafya yako mengi kama nilivyosema, ukiangalia tu sura yake
ndio. Mm. Mm.
ni njano. Kwa hiyo humu kuna vitamini A, ambazo vitamini A zinasaidia nini ile tena?
Kuboresha uoni wa macho.
Kuboresha uoni wa macho.
Mm.
Okay.
Na kuweka vizuri kinga za mwili pia.
Na kuweka vizuri kinga za mwili pamoja na mambo mengine mengi.
Mm.
Haya yanafaa kutengeneza juice au tuna au tu nafikiri kwa sasa hivi ana trend sana Profesa Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ana trend sana kwa sasa hivi.
Mm. Sawa.
Na moja ya jambo ambalo aliwahi kusema ni kwamba watu wasipendelee kunywa juice sana. Wewe kama unataka machungwa, chukua machungwa yenyewe, kula machungwa au matunda mengine tu, kula matunda, wachana habari ya kukamua juisi.
Kula machungwa yenyewe. Sawa.
Haya vipi, juisi yake inakamulika au
Haya haiwezekani kukamua juisi.
haiwezekani?
Haiwezekani.
Kwa nini?
Hapa yalivyo kwanza mpaka uchambue ukapate namna ya kuisaga juisi ni changamoto. Kwa hiyo
Au hizi mbegu zake huwa haziliwi?
haziliwi.
Okay.
Mm.
Kwa kusema unaweka kwenye blender nini usagesage utakuwa unaharibu.
Ni ngumu ukisaga na maganda ukakasi utazidi. Yana asili ya ukakasi pia.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo haya kwa wale wanaokwenda Songea wajitahidi wachukue wale. Ndio vitu walikuwa wanakula mababu zetu.
Mm.
Ndio maana hii channel naamua kujikita kwenye mambo haya ya Kiafrika.
Mm.
Tuna vitu vingi ambavyo aidha tumeviacha au tunavichukulia poa, lakini haipaswi kuwa hivyo.
Mm. Sawa.
Na kwa wale ambao labda wanaona kama kula hizi ni umaskini fulani, labda inabidi sikukuu ule chips nini, ukiwa huna hela huwezi kukaa tu ukala haya kweli ukatosheka, sikukuu ikapita.
Mm. Mhm. Unakula vizuri tu.
Kwa unajipigia zako haya na mahindi ya kuchoma au na nini, basi mambo yanakwenda, unakuwa umekula healthy kabisa, badala ya kukimbilia kwenye nyama choma, pombe nini, chipsi.
Basi inatosha. Mm. Mm. Chipsi.
Huku pia tunalima viazi, eh?
Viazi vipo vinapatikana kwa wingi.
Okay. So kwa leo ilikuwa ni habari ya mikusu ambayo inatokea. Marhaba, Steria. Mambo? Upo? Na huyu ni nani tena?
Huyu Brigita.
Brigita. Vipi Brigita? Shule inaendaje? Habari ya chuo? Mtazamaji wa Mapi African Channel, tutaendelea baadaye. Naona kuna mtoto anakuja hapa, hataki kuonekana huyu. Mambo? Umeshindaje?
Una kidonda.
Umeumia? Pole. Haya. Kula mkusu. Na watoto wanaruhusiwa kula?
Anakula.
Wow.